Moto ni hatari, lakini hata uwe mkubwa namna gani, hatimaye moto huo huzimwa kwa kiasi kidogo tu cha hewa yenye asili ya kimiminika itwayo hewa ya ukaa au kitaalamu carbon dioxide. Watu wengi wana habari juu ya hewa hii ya ukaa, yani carbon dioxide, na vimiminika vingine jamii ya ethanol, ambazo kwa ujumla wake vina umuhimu mkubwa katika uchumi wa taifa. Vitu hivi kwa pamoja ni malighafi katika uzalishaji wa bidhaa nyingine mbalimbali ikiwemo vinywaji. Ukitembelea ukanda wa kaskazini mwa Tanzania, hususan wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro, utaziona safu za milima ya Pare inayoambaambaa kando ya barabara kuu ya Kilimanjaro Dar es Salaam. Chini yake utakutana na kiwanda kikubwa kijulikanacho kama Kilimanjaro Biochem ambako uzalishaji wa bidhaa hizo hufanyika. Fuatana nami Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya, ili ujifunze mengi. Hakika hii ni mitambo mikubwa ikiwa ni uwekezaji wa mabilioni ya fedha. Zipo teknolojia nyingi zinazotumika kuzalisha hewa hizi za ukaa. Teknolojia ya kunasa hewa ya kaboni kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa kuondoa carbon dioxide hewani ndilo linalofanyika na baadhi ya viwanda ili kunusuru sayari ya dunia. Idadi kubwa ya makampuni kwa sasa yanatumia hewa hiyo chafu iliyokusanywa na kutunzwa na kutengeneza bidhaa nyingine ikiwa ni pamoja na madini.
Kwa kifupi, shughuli zinazofanyika katika Kilimanjaro Biochem kubwa ni katika byproduct tuna hewa ya ukaa ambayo inaitwa CO2 gesi ambayo tunatumia katika viwanda vyetu vingi Tanzania katika usindikaji wa soda kama Pepsi, Coca-Cola na juisi mbalimbali Tanzania. Tuna supply kwa ajili ya kuhifadhi ubora wa vyakula kwao. Na pia tunatengeneza kwa kuuza nje na ndani ya nchi, Central Africa, Uganda, Rwanda, Congo, Burundi, wanachukua material kwa ajili ya kutengeneza sanitizer. Kwa mfano TA wanatengeneza rangi na mambo ya hospitalini, spiriti za hospitalini.
Katika mradi huu wa wilayani Mwanga uliosajiliwa chini ya kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, malighafi yake kuu ni mabaki ya uzalishaji wa sukari, mtama au mahindi, na ambavyo hutumika kutengeneza gesi kama malighafi inayotumika kwenye vinywaji baridi na vinywaji vinginevyo. Lakini pia bidhaa hizo hutumika kama malighafi kwenye viwanda, marashi, maabara za madawa na vyakula. Je, wajua kuwa hewa hizi zinaweza kuzalishwa kutoka kwenye mabaki ya miwa, mahindi na mtama? Huu ni mchakato wa kisayansi kama unavyosimuliwa hapa.
Eneo hili lina sections kadhaa ikiwemo tunayo section ya kwanza ambayo wakati tunapokea mahindi au grain yoyote tunafanyia pre-cleaning, tunasafisha, maanake tunatoa mawe, tunatoa vumbi, tunatoa magunzi. Baada ya hapo tunapeleka hizo grain zetu kwenye silo storage kwa ajili ya kuyahifadhi. Sasa wakati tunataka kuyachukua na kuanza kuyatumia, tunayapeleka kwenye milling. Kwa hiyo tunayasaga, tunatengeneza poda. Baada ya kutengeneza poda, tunaenda kwenye cooking. Kutoka kwenye kupika tunakwenda kwenye tukiweka enzyme, manake kile kitendo kinaitwa saccharification. Alafu tunaweka tena enzyme nyingine, kile kitendo kinaitwa liquefaction. Baada ya liquefaction tunachukua hiyo manake unakuwa kama vile uji sasa, manake inakuwa slurry, inaitwa slurry. Tunaichukua hiyo tunaipeleka kwenye fermenter, kwenye fermentation.
Mtambo huu ni eneo la hifadhi ya nafaka likiwa ni sehemu ya usindikaji wa mahindi au mtama, na ambavyo hufanyiwa utaalamu wa kupikwa kisha kuongezwa amila kuelekea kwenye kutengenezwa bidhaa hizo. Maabara hutumika kuwakuza yeast au amila ili kuwa na uwezo mkubwa zaidi katika uchachuaji kuelekea kwenye kuzalisha bidhaa inayohitajika.
Carbon dioxide inazalishwa kwenye process ya fermentation. Wakati wale yeast wana consume hiyo slurry au molasses, pale kuna fermentation reaction, hiyo ndio fermentation reaction inatokea. Tuna wale yeast wana consume hiyo sukari, inatoka carbon dioxide na kile kinachobakia kinaitwa fermented wash. Kwa hiyo hiyo gesi inayotoka pale ndio inaitwa carbon dioxide gas, ndio tunapeleka kwenye carbon dioxide gas purification plant.
Vimiminika jamii ya ethanol na hewa ya carbon dioxide huzalishwa kwa kutumia mchakato wa hatua kadhaa zinazofanana, zikiwemo za mazao au nafaka kupandwa kwa usindikaji rahisi. Sukari hupasuliwa kutoka kwenye wanga baada ya kupikwa. Vibeba kama vile chachu au bakteria hulisha sukari na hatimaye kuzalisha bidhaa hizo katika hatua za mwisho.
Molasses ina sukari, na kwa jinsi ilivyokuwa nzito vile, wale tunatumia bakteria, no, tunatumia nani, yeast, sorry, tunatumia yeast wanaitwa Saccharomyces cerevisiae. Wale yeast wale hawawezi kula ile molasses ikiwa nzito vile. Kwa hiyo tunachokifanya tunaidilute ile molasses na maji kwa gravity ambazo tumejiwekea, specific gravity tumejiwekea. Sasa hao baadaye tuna inoculate hao yeast. Kwa hiyo wale yeast wanaanza kula ile sukari iliyoko kwenye molasses. Wakati wanakula ile sukari iliyoko kwenye molasses, kuna reaction inatokea pale, exothermic reaction, kunatokea gas ambayo ndio carbon dioxide, lakini hiyo sio hiyo gesi tunaipeleka kwenye CO2 plant. Hiko ndio exactly kinachofanyika hapa. Okay. Hii ni molasses receiving tank. Ni tanki ambalo tunapokea molasses kutoka molasses day tank. Kwa hiyo molasses inaletwa na pampu, tunaleta hapa. Hapa sasa molasses inakuwa dispensed hapa kwa kiwango. Kila hii ni mizani. Kila baada ya tani moja mizani inafungua, inateremka hapo chini kwenye receiving tank.
Kutoka kwenye cellulose ambazo ni mkusanyiko wa seli ndogo ndogo za nyuzi nyuzi za miti na ambazo huchujwa na hatimaye huingia kwenye mtambo wa kufanyika ujiuji uliozalishwa na kuoza ili kutengeneza hewa. Safari moja huanzisha safari nyingine. Mabaki yanayotokana na zoezi hilo la kisayansi hutumika kuzalisha vyakula vya mifugo. Pamoja na hatua hiyo, hewa hizo huzalisha pia kwa kutumia mabaki ya miwa.
Yenyewe byproduct yake tunapeleka biogas kwa ajili ya kupata biogas. Lakini hiyo ya mahindi yenyewe hatupeleki kule. Yenyewe tunapata ile byproduct, yale machicha yanayobaki. Yale machicha yanayobaki yanakuwa useful kwa ajili ya mifugo. Unaweza kutumia kwa ajili ya vyakula vya mifugo. Ndio tofauti mwingine ulioko hapo.
Mtazamaji, ujiuji huu unaouona ni mabaki ya miwa na ambayo yakiingia kwenye mchakato wa mitambo hii hutumika vyema kuzalisha bidhaa zinazotakiwa. Tofauti na uzalishaji wa hewa hizo unaofanywa kwa kutumia nafaka, ambapo vimeng'enyo kadhaa huingizwa kwenye ujiuji wa mahindi au mtama na kusababisha uchachu. Uzalishaji wa hewa kwa kutumia mabaki ya miwa unahitaji amila kwa ajili ya kuleta uchachuaji wa kisayansi.
Kwenye hiyo process ya kusaga unga na kupika huo uji kuna process mbili kubwa. Kuna saccharification ambapo sasa tuna add enzymes kwa ajili ya kuvunja vunja ile wanga ulioko kwenye mahindi uje kwenye simple sugar glucose, saccharification. Alafu kuna liquefaction tena, tuna add tena enzymes nyingine kwa ajili ya kufanya wale wadudu sasa waweze kuconsume hiyo glucose vizuri.
Sambamba na hatua hiyo, zipo hatua kadha wa kadha zinazofuata kuhakikisha hewa hizo zinazalishwa. Ili amila iweze kufanya kazi vyema, sharti ujiuji mzito wenye mchanganyiko wa sukari au molasses iongezwe maji kuipa nguvu zaidi za kikemikali inayooanisha uzito wa maji na uzito wa molasses. Matanki haya ya uchachuaji yana uwezo wa kubeba hadi lita 200,000 za ujiuji huu, na kinachofanyika hapa ni amila iliyoongezwa nguvu maabara kuishambulia sukari na kuishusha hadi 25% na hivyo kuvunja vunja molekuli kubwa za sukari kuwa ndogo. Wakati hayo yakiendelea, hewa mbalimbali ikiwemo ya carbon dioxide huzalishwa sanjari na hewa nyingine kama vile acetic acid. Carbon dioxide ndio hugeuzwa kitaalamu kuwa kimiminika na ambacho ndio hutumika kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo vinywaji na kwenye viwanda vinavyotengeneza vizima moto.
Utofauti ni kwamba ile biogas tunapeleka, tunaita nini? Tunaita this waste, this fermented wash. No, spent wash ni ambayo ni wash ambayo tayari imeshatolewa ethanol, imekuwa kama vile ni waste product. Actually ni waste product, lakini Inakuwa useful kwa sababu kule kuna bakteria tunaweka methanogenic bacteria wale sasa wana convert ile spent wash, tunapata methanol gas.
Na hizi gesi zote hizi ambazo mnazizalisha hapa, matumizi yake ni nini?
Methanol gas tunatumia kwenye boiler kama mojawapo ya source ya heat kwa sababu huku tunatumia steam. Kwa ile boiler kazi yake ni kuzalisha steam. Steam ikija huku tunatumia kuendesha distillation. Lakini hiyo gesi inayotokana kwenye fermentation hiyo inakuwa purified na inatumika kama mojawapo ya raw material ya viwanda vya vinywaji.
Uzalishaji wa bidhaa hizi umeunganishwa kwenye mtambo wa kompyuta na ambapo karibu mashine zote huongozwa na kompyuta.
Kwanza kuna matenki, kuna matenki makubwa kwa ajili ya kuhifadhi, lakini kutoka kwenye matenki ndio tunaileta. Kuna matenki mawili kabla hayajafika kwenye fermentation. Kuna tenki la kwanza ni day tank. Molasses inakuja pale, kwa hiyo ikishatoka pale tunaileta kwenye molasses receiving tanks, ambao kutoka hapo sasa ndio tunaileta kwenye vessels, kwa sababu hapa tunazo culture vessels ambazo ni culture vessels 5 kama zinazoonekana pale. Kutoka hapo ndio tunakuja tunazileta kwenye fermenters. Tunazo fermenters 5. Kwa hiyo hizo fermenters 5 tunakuwa tuna feed batch wise. Yani tuna feed batch wise. Kufeed batch maana yake unaweka media, unaweka na culture, kwa sababu yale mahindi yale tunapoyachukua tunayasaga, tukishayasaga tunayapika, tukishayapika tuna add enzymes, kwa sababu ile sukari ya kwenye mahindi ni tofauti na sukari hii sukari ya kwenye sukari wale yeast wanakula direct, lakini ile ya kwenye mahindi ile inakuwa ni carbohydrate. Kwa hiyo inabidi tuivunje itupatie glucose. Sasa ile glucose ndio wale wadudu wanakula, wale yeast wanakula.
Lakini je, bidhaa zote hizi zinazozalishwa zinafaa kwa matumizi gani?
Methanol gas tunatumia kwenye boiler kama mojawapo ya source ya heat kwa sababu huku tunatumia steam. Kwa ile boiler kazi yake ni kuzalisha steam. Steam ikija huku tunatumia kuendesha distillation. Lakini hiyo gesi inayotokana kwenye fermentation hiyo inakuwa purified na inatumika kama mojawapo ya raw material ya viwanda vya vinywaji.
Uzalishaji wa bidhaa hizo za gesi pia husababisha vimiminika ambavyo huonekana kama maji taka, na kutokana na teknolojia iliyopo sasa maji taka haya yanapitishwa kwenye mitambo na kugeuzwa kuwa mbolea.
Baadaye tuliona yale maji taka yanayotokana na kiwanda yanaweza kawa tena faida baadaye. Kwa hiyo tukatengeneza fertilizer, mbolea ambayo itazuia yale maji yasiende kuchafua mazingira, alafu tutayabadilisha kwa kuwa mbolea, ambayo mbolea kama unavyoona Tanzania tuna changamoto ya kuwa na mbolea, upungufu wa mbolea, na sisi tuna source hiyo ya kupata mbolea. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tutafungua kiwanda cha mbolea.
Lakini je, ni nini kilisukuma uwekezaji huu kufanyika katika wilaya ya Mwanga na si mahala pengine?
Ukanda wa kaskazini tuliona Mwanga, wilaya ya Mwanga na Moshi kwa ujumla ni kama center ya kupata malighafi ya utengenezaji hapa, kwa sababu zamani huu ukanda ulikuwa unalima sana mtama, na lengo la kiwanda ilikuwa baadaye kuwawezesha wananchi kupata economic activity. Kwa hiyo ilionekana ukanda huu ulikuwa unalima mtama na pia kulikuwa kuna miwa TPC. Kwa hiyo hapa ni center. Tukitaka raw material tunapata TPC, Mtibwa. Sasa hapa ipo katikati. Na pia wenyeji wa ukanda huu sasa vijiji vya hapa walitusupport sana na walipenda mradi uwepo hapa. Kwa hiyo support yao ya serikali za vijiji za hapa ulituvutia zaidi, wakatupatia eneo hili kubwa ambalo mwanzoni tulilima miwa tukizani ndio itakuwa kama malighafi, ila tukitageti viwanda vya karibu ambavyo zamani molasses kwao walikuwa hawana matumizi nayo, tukaona hiyo ni fursa kwa sisi Kuweza kuingia hapa na kuweza kusaidia katika ukanda huu kupata ajira.
Harakati hizi zilizopo katika wilaya ya Mwanga ni mwafaka, kwani zinasaidia kuongeza mzunguko wa kiuchumi.
Kilimanjaro Biochem tumejitahidi kutengeneza ajira zaidi ya 225 kwa wakazi wa maeneo ya hapa na jirani. Tuna wafanyakazi kutoka Moshi mpaka hapa, kila mwaka wanaongezeka mpaka sasa wamefika. Na pia tuna watu wanachukua tenda mbalimbali hapa kutuletea molasses, kutuletea pumba, sawdust. Wanatuuzia vyakula. Kwa hiyo tunatengeneza ile value chain kwa wananchi wa maeneo haya, wanapata faida kwa hiyo kitu. Pia kodi, sisi ni walipaji kodi sana wakubwa katika mkoa wetu wa Kilimanjaro na wilaya yetu ya Mwanga. Tunalipa zaidi ya bilioni 7 kwa mwaka kodi. Kodi mbalimbali kama service levy, SDL, NCCF, PI, kuna corporate tax. Kwa ujumla wake ni zaidi ya bilioni 7 kwa mwaka,
Pamoja na matumizi ya kuzalisha hewa hizo, kiwanda hiki cha Kilimanjaro Biochem kimekuwa pia kikizalisha biogas na ambayo hutengeneza mvuke muhimu ambao nao hutumika kiwandani.
Hii section tunazalisha biogas kama fuel kwa ajili ya kurun boiler zetu. Okay, tunachokifanya tunatumia nani? Tunatumia raw material hapa, tunatumia waste water baada nani spent wash, tunaitumia ile nani spent wash kwa ajili ya kutengeneza nani hiyo biogas. Kuna ile hapa kuna hii process inayofanyika hapa ni process ambayo tunatumia ni anaerobic fermentation. Kule kuna aerobic fermentation, ni anaerobic fermentation. Okay, fermentation inafanyika huku ni anaerobic, haitumii nani. Kwa hiyo tunachokifanya hapa kuna sort of bacteria ambao wapo, acetogenic bacteria na methanogenic bacteria. Wale methanogenic bacteria tunawatumia, ndio wanatumika kwenye kuzalisha biogas. Okay, kwa hiyo baada ya kupata ile biogas tunaitumia sasa kwenye tuna two digesters hapa. Okay, hizi ni nani ni buffer tank kwa ajili ya kupokea hizo nani, kupokea ile spent wash tunaitumia sasa kama raw material hapa, na from there tunaipeleka kwenye shambani au kwenye evaporator kule kwa ajili ya kutengeneza nani, tulikuwa na expect kutengeneza mbolea na vitu vingine. Okay, kitu kama hicho tu. Kutoka hapa ndio tunazalisha methane gas, ambayo methane gas tunaitumia kama fuel kwenye kurun nani boilers. Yeah.
Ili kuhakikisha utunzaji wa mazingira na uzalishaji wa nishati kwa ajili ya matumizi ya kiwanda, kuni maalum ambazo zinatokana na maranda ya mbao hutumika mahala hapa na uzalishaji wake ni mbinu bora za kisayansi.
Tunatumia project ya sawdust ambako tunachukua pumba ambayo inatoka kwenye wanakochana mbao kwa ajili ya kutengenezea kuni. Badala ya kutumia kuni, tunachukua pumba hizi ambayo ni mabaki kutoka kwenye mbao, tunazikausha. Baada ya kuzikausha zabaki na unyevu wa 12%, tunaziprocess kuwa briquette kwa ajili ya matumizi ya kuendesha mitambo ya boiler kwa ajili ya kuchemsha steam. Ndio. Na hizi tunazipatia maeneo ya Rombo na West Kilimanjaro, na ingine tunapata maeneo ya Tanga kwa ajili ya uendeshaji wa mitambo yetu hapa. Tunatumia kwa ajili ya kuchemsha steam. Badala ya kutumia nishati ya kuni ambayo ni miti, tunatumia nishati ya hii waste material kwa ajili ya kutengeneza hizi kuni hapa.
Uzalishaji wa gesi za ukaa na bidhaa nyingine ni katika kiwango kinachosaidia viwanda vingine kutekeleza majukumu yake.
ambao kwa mwezi tunatengeneza tani 70,000, tani 750,000, ambapo kwa mwaka tunatengeneza tani 8,330,000. Kuna hii CO2 gesi tunatengeneza kwa mwezi zaidi ya tani 330. Kwa mwaka tunatengeneza tani 3740.
Uwekezaji huu bila shaka una maana pana zaidi katika harakati za ustawi mzima wa maendeleo ya kiuchumi.
Our focus is to go further into 100% Value-added product in agriculture, that is doing it from maize or sorghum.
Matarajio yetu ni kuhakikisha kupitia kiwanda hiki tunazalisha 100% ya mahitaji yote ya bidhaa zinazoongeza thamani kwa bidhaa za viwandani, lakini pia kwenye kilimo.
Our installed capacity is almost 25,000 metric ton per year consumption of the maize which or sorghum, which will definitely benefit all the surrounding farming community.
Tutahakikisha uzalishaji wa mbolea unakuwa sehemu ya wajibu wetu. Tutainua kilimo kwa kushirikisha wakulima kuleta mtama au mahindi kama malighafi.
This is the major industry which gives the value addition to the country and the community itself.
Tutahitaji bidhaa hizo kwa kiwango kikubwa sana, na hivyo wakulima wote wa ukanda wa kaskazini watanufaika.
So this is a major focus where we are already achieved our goal by putting up
Tumefanikiwa mpaka sasa kuweka mitambo hii na ambayo walau inazalisha bidhaa za gesi na kemikali nyingine muhimu za hospitalini.
those necessary infrastructure and the facility, and we have already started the trial production into that one of Kilimanjaro Biochem with almost 1.5 to 2 times more capacity than the existing ones.
Na punde tutaanza kutekeleza mpango mkakati wetu wa upanuzi wa uzalishaji ambapo tutaongeza maradufu kiwango cha sasa.
In nutshell, we really thank you, TIC, the government of Tanzania, and all the stakeholders with the local government for contributing to the growth of Kilimanjaro Biochem Limited.
Tunaishukuru serikali ya Tanzania na kituo cha uwekezaji kuwezesha teknolojia hii kupenya na kuleta matunda yanayotarajiwa, na hii inasababisha ajira kwa zaidi ya watu 200 ambao ama wameajiriwa moja kwa moja au ajira zisizo za moja kwa moja.
Not only that, we also give our community back with the employment of more than around 200 people directly or indirectly having employment with us.
Kama ilivyo kwa taasisi nyingine, uwekezaji kama huu sharti unufaishe pia wananchi.
In the Mwanga district, in Kifaru, we built toilets for the schools because they required the toilets on the priority basis.
Katika eneo la Mwanga, hususan kata ya Kifaru, tulisaidia ujenzi wa vyoo baada ya mamlaka ya serikali katika maeneo hayo kutuomba.
Also, we are doing that education sector where we want to provide the computer education sector.
Na sio hivyo tu, tumefanikiwa pia kusaidia sekta ya elimu katika maeneo mengine ikiwemo kata ya Kileo.
Yeah, and also we provided here in Mwanga, in Kilewo and Mandaka.
Tumetoa kompyuta na kuwezesha mazingira ya kujifunzia kompyuta hizo, kama vile kuweka walimu wenye uwezo, na yote haya tunayafanya ili jamii ya Mwanga itambue kuwa uwekezaji huu sio tu kwa faida ya mwekezaji, bali kwa faida yao pia.
We are providing computers. We are also taking care of that the computer education teaching is going on a smooth manner or not. We are inspection also. We are doing inspection. We are also hiring that teacher who can
Nadhani tutaendelea kusaidia maeneo mengi zaidi katika sekta ya elimu.
guide to that local teachers on the computer education everything. And also we have several projects for the education sites.
Serikali inautazama uwekezaji huu kama moja njia za kuinua kipato cha wananchi na taifa kwa ujumla.
Kulingana na faida tulizoziona hasa kwenye upande wa ajira, tunaweza tukasema kwamba wamevuka lengo ambalo waliwasilisha taarifa hizo kwa kituo cha uwekezaji, kwa sababu wakati wanawasilisha andiko lao katika ofisi yetu ya kituo cha uwekezaji walisema kwamba kupitia mradi huo wangeweza kutengeneza ajira za moja kwa moja zipatazo 80, lakini kama tulivyosikia leo jumla ya ajira zaidi ya 200 za moja kwa moja zimeweza kutengenezwa kupitia uwekezaji huu. Kwa hiyo ni zaidi ya asilimia 200 ya lengo waliokuwa wamejiwekea la kutengeneza ajira hapa Kilimanjaro. Na sisi kama kituo cha uwekezaji na serikali kwa ujumla tunajivunia mafanikio hayo, na tunaona kwamba endapo makampuni mengi yatawekeza yatasaidia vijana wetu wa Tanzania kupunguza tatizo la ajira ambalo vijana wengi wamekuwa wakilalamikia, lakini kupitia uwekezaji huu tunaona kwamba wanasaidia katika kupunguza changamoto hiyo.
Mpenzi mtazamaji, wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia. Na kwa muktadha huo, nami nalazimika kutia nanga ya makala haya kwa siku ya leo. Bila shaka umejifunza mengi na kujionea ni kwa namna gani hewa ya ukaa na ethanol zinavyozalishwa, ikiwa ni tambo za kisayansi zinazolenga kujibu matatizo kadhaa yanayoikumba dunia. Bila shaka harakati hizi zitaendelezwa kuhakikisha kuwa uzalishaji wa bidhaa hizo unaendelea kutengeneza fursa za ajira na za kiuchumi kwa maendeleo ya taifa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea simulizi hizi, mimi ni Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya. Hadi wakati mwingine, endelea kutazama UTV.